Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama sisi tulivyo papa hapa studioni. Nilikuwa namtarajia mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Dagoretti Mixed Bwana Morris Okumu, lakini kashikika kidogo kwa sababu leo tuzungumzie mdahalo mzima wa mashindano ya shule za upili, mashindano ambayo yataandaliwa katika kaunti ya Kakamega mwezi ujao, kunradhi, mwezi huu ushatu kwa kisogo, si ndio? Mwezi huu wa Julai ushaisha bwana, mwezi wa Agosti tumekuwa tukiangazia mashindano ya shule kwa muda sasa. Hii leo pia tuna mashindano, tuna maandalizi haswa maandalizi ya shule mbalimbali. Hii leo tutaangazia maandalizi ya shule hiyo ya Dagoretti Mixed ambao ni vipusa walifuzu katika fainali hizi za kaunti ya Kakamega katika soka. Vile vile tutaangazia shule nyingine ya kinadada ya Butere Girls ambao pia walifuzu katika fainali hizi katika soka. Tutaangazia kwa kina, tutazungumzia pia draw hii, nani anafaa atakutana na nani katika michuano hiyo, draw iliyofanyika na Manchester United wamekuwa na msururu wa matokeo duni. Ni michuano ya kujipima nguvu tu, michuano ya kujiandaa kabla ya ujio wa ligi kuu ya Uingereza. Manchester City kimya G dhidi ya Borussia Dortmund baada ya kunyukwa kunradhi, Dortmund walinyuka Manchester United, sio? Mark, mwelekezi wangu Mark Nyumba, tuko sawa hapo? Kisha walishinda United, naam. Kisha Manchester City wakalazwa na Atletico do Madrid ile ya Uhispania. Kwa hivyo tutaangazia kwa kina mambo hayo, na pia kuna mashindano ya kufuzu klabu bingwa barani Ulaya. Kuna baadhi ya timu ambazo hazijaingia katika mabano ile ya kufuzu makundi. Kwa hivyo tutaangazia kwa kina michuano ya leo, nani atakutana na nani katika michuano ya leo. Alafu gumzo kuu duniani katika soka, ulingo wa soka, gumzo limekuwa ni ligi ile ya Saudi Arabia. Sasa wiki jana tukaangazia wale wanaopokea pesa nyingi zaidi katika ligi kuu, wachezaji wa Uingereza ambao wanapokea fedha nyingi sana, au sio? Wachezaji wa soka wa Uingereza wanapokea fedha nyingi sana, ni posho ile ngwenje, mshahara. Sasa leo tutaangazia ligi ya Saudi Arabia, wachezaji wanaopokea fedha nyingi zaidi katika ligi kuu ya soka ya Saudi Arabia. Wachezaji wanaopokea fedha nyingi sana katika soka katika ligi ya Saudi Arabia. Alafu tuna mengi tu, yani mpaka nafurahia sana. Kuna vidosho wale Kibera Girls ambao wamepanda daraja hadi ligi kuu ya soka nchini. Kwa hivyo ndio baadhi tu ya mambo ambayo tunaangazia katika makala ya Zilizala Viwanjani hii leo, mpenzi mtazamaji. Mitandaoni na kuuliza kauli inayofungamana na nini? Hii leo naangazia jamaa huyo ambaye haja kuwepo kwa timu hiyo ya Manchester kwa muda mrefu kutokana na ugomvi tu wa kinyumbani, wajua tena. Na kuuliza katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, mshambulizi wa Manchester United Mason Greenwood atajua hatima yake kabla ya mwanzo wa msimu. Maanake ndivyo wameamua timu hii ya Manchester United. Walikuwa wanafanya nini? Kujaribu kufanya fichuzi fichuzi hapa na pale. Je, hii kesi itakwenda kwendaje? Sasa wameamua katika kauli kwamba bado uchunguzi wao watatoa kauli kamili. Huyu jamaa bwana atachezea Manchester United ama watatalakiana na Manchester United ama atatolewa kwa mkopo ajiunge na timu nyingine. Sasa wale ambao wasiojua ni kwamba kulikuwa na madai kwamba kampiga kidosho wake huyu mchezaji Mason Greenwood na akashtakiwa, lakini baadaye kesi ikaamuliwa kwamba hana hatia yoyote, kwa hivyo yeye yuko huru. Lakini wajua tena kule Uingereza bwana, bara Ulaya kuna sheria zake. Kwa hivyo nakuuliza katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, mshambulizi wa Manchester United Mason Greenwood atajua hatima yake kabla ya mwanzo wa msimu. Msimu unaanza katikati ya Agosti hapo. Je, anastahili kurejea tena baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na ugomvi wa kinyumbani?
ama potele mbali asijiunge tena na Manchester United? Sema nasi nipo Twitter Hassan Juma, mwenzangu ni Mogire Jeff Alamareli Zilizala viwanjani. Tupate kimbwanga cha siku.